NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Usia wangu wa leo sana nitawalenga vijana, wasichana na wavulana, nikiwakumbusha ya kwamba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifikia kufa, amewaacha maswahaba wote ni zaidi ya 120,000. Katika hao zaidi ya 80,000 walikuwa ni vijana. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ibada ya vijana. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda vijana. Ujana ndio wakati wa kufanya kazi, ujana ndio wakati wa kufanya ibada. Ndugu yangu, ninakuhusia usitumie ujana wako vibaya. Ujana ni mtaji amekupa Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa wakati unapokuwa na afya njema, usiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jihimize, ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni moja miongoni mwa neema mbili ambazo si wengi wanazitambua, neema ya ujana na neema ya afya. Unapokuwa na afya na uko na ujana, yatumie katika njia anapenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ukumbuke ya kwamba amesema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bishukri tadumu ni'am, kadiri mnavyomshukuru Allah kunako neema alizokupeni, neema hizo zinadumu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe akaahidi, na Allah kamwe haendi kinyume na yale aliyoahidi. Akasema baada liyadhu bihi minashaitani rajim, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mtazidisha. Na sote tunahitaji na sote tunapendelea na tunataka Allah atuzidishie neema zake. Dawa ni nini? Ni kumshukuru Allah. Na njia ya kumshukuru Allah ni njia tatu, usiache hata moja katika hizo. Ya kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wako. Wakati wote unapata neema, sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako. Ya pili ni kumshukuru Allah kwa roho yako, nafsi yako ikiri ya kwamba neema hii nimeipata si ujanja wangu, wala si kwamba mimi ndio nilikuwa nastahiki kuliko wenzangu, lakini nimeipata, amenipa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya tatu ambayo ndio mwisho, mshukuru Allah kwa kuitumia neema hiyo katika njia ambayo inamridhisha Allah. Kama ni neema ya afya, utumie mwili wako kunako ibada, kwa sababu Allah anapenda sana ibada. Namaliza usia wangu nikikuhusia kijana na hasa mvulana. Mtume amesema ahabbu al-amakin ila Allahi almasajid wa abghadhuha alaswaq, sehemu anazopenda sana Allah, ameridhia sana Allah, anazipenda zaidi kwenye mgongo wa ardhi ni misikiti. Jitahidi sana uwe miongoni mwa wale hakosekani msikitini. Na sehemu Allah hazipendi, sehemu Allah anazichukia ni sokoni, kwa sababu sokoni ni amakinu shayatin, ni sehemu ambayo mashaitani ni mengi, makosa yanafanyika ni mengi. Tumtegemee Allah, tumpende Allah, tutekeleze amri zake Allah, na tukumbuke Allah alisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuumba binadamu na majini isipokuwa waniabudu. Jitahidi kile unachokifanya kuna kwa uhai wako, kifanye kwa ajili ya Allah, ikhlas, na ukifanye kwa njia alizokufunza Mtume, mutabaa. Hapo utajikuta hata tendo lako la kawaida unalolitenda litahesabiwa kuwa ni ibada na utalipatia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wangu nimefikisha, Mola wangu nakuomba niwe shahidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.